Basi tuendelee na shule ya Biblia katikati mwa wiki. Tumesomewa mlango wa 30 wa kitabu cha Kutoka, jumla ya mistari mingi vile vile, mistari 38. Kichwa cha somo la leo kinasema manukato ya uvumba na maombi ya watakatifu. Manukato ya uvumba na maombi ya watakatifu. Kwenye mlango huu tunaona Mungu hapa Musa bado yuko mlimani. Zile siku 40 alipokuwa mlimani hakuwa amekaa tu, alipokuwa amefunga siku 40 alikuwa pamoja na Bwana, Bwana akiwa analeta maongozo yake au maelekezo yake jinsi ya kumwabudu, jinsi ya kuenenda naye katika ulimwengu huu, na alifanya kupitia kwa mtu anaitwa Musa. Sasa leo kwanza mlango wa 25 tuliona alimpa maelekezo mbalimbali, alimwambia, alimfundisha, alimuelekeza jinsi ya kutengeneza hema ya kukutania, meza ya mikate ya onyesho, vitu mbalimbali. Leo na wiki iliyopita tuliona mavazi ya makuhani na namna ya kuandaa makuhani. Leo anaendelea na kitu kingine kinachohusu namna ya kutengeneza inaitwa madhabahu ya kuteketeza uvumba, ya kuchoma uvumba, ya kutoa harufu nzuri. Hivyo vitu leo hivi vinapatikana kwenye baadhi ya makanisa, by the way, kana kwamba anaishi kwenye agano la kabla Yesu Kristo. Huo ni upinzani dhidi ya Yesu. Tunaona kwamba haya mambo yote ni taswira, ni picha. Yalipo hizi sheria na taratibu za namna hii ambazo hazihusu habari za dhambi na utakatifu wa mtu, zilikuwa ni taswira na zote zilitimia alipokuja Yesu Kristo. Lakini leo makanisa mengine bado yanaendelea kuchoma ubani na imani nyingine nyingine ambazo labda sio makanisa, vitu ambavyo vimepitwa na wakati, sio kwamba vimepitwa na wakati, agano lake limeisha ambalo lilikuwa linatusukuma litupeleke kwa Kristo. Kwa hiyo tunaweza kusema hao watu wameamua ni pamoja na Wayahudi pia, na kanisa jingine la Wakatoliki, na makanisa na imani za Kiislamu bado watu wanachoma uvumba, na pamoja na nani pia na wachawi. Wachawi au waaguzi huwa wanatumia hivyo vitu, wanajaribu kuiga vitu vya Mungu na Mungu alishaachana navyo. Uvumba wetu tutaona ni katika Yesu Kristo. Taswira yote hii iko katika Yesu Kristo. Tusome. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu, somo la leo basi lina huu uvumba na mambo ya manukato ambayo tutarejelea kwa undani zaidi. Tumeshasoma lakini tutarejelea. Unahusu nini zaidi? Tutaona kwamba uvumba na manukato na harufu nzuri, vitu vilikuwa na harufu nzuri. Mungu ameeleza namna ya kutengeneza vitu vyenye harufu nzuri, vya kuleta sehemu ya kutania iwe sehemu yenye harufu ya kuvutia, vikiwa vinaashiria maombi au sala. Tutakuja kuona mistari inayofafanua. Na hivi mtu akisoma sura kama hii anaweza asione ujumbe wote, lakini kuna ujumbe mkubwa sana kwa sababu Biblia inajitafsiri yenyewe. Baada ya utangulizi huo basi tuende katika, lakini pamoja na hayo tutaona vitu vingine. Kwa hiyo cha kwanza tutaona hiyo madhabahu ya kuchomea huo ubani. Tuliona kuona madhabahu nyingine ilikuwa ya kuchomea sadaka za kuteketeza vitu kama ukileta kondoo, ukileta ng'ombe, ukileta mbuzi, zilikuwa na maana yake. Tushaona sadaka za kuteketeza. Sasa leo tutaona ni sehemu ya kuchomea vitu, lakini sio vitu jamii ya wanyama au nini. Sisi sasa hivi au mlango wa leo ni kuchomea ubani, kutoa manukato mazuri ili kusudi kwenye sehemu ya kukutania na Bwana kuwe kunanukia. Na huko kunukia sio kwamba Mungu anapua za kupendezwa na hiki kitu, hapana. Nini? Nadhani kwanza watu wa kwanza walikuwa na faidi ili walikuwa ni watu wanaokaa mle. Lakini ina maana ya kiroho ambayo Biblia itafafanulia ikimaanisha maombi yetu. Leo hii watu wanafanya maombi ambayo badala ya kuwa manukato, maombi yetu Biblia inatuambia, na tutaona sehemu nyingi, yanatakiwa yawe na harufu nzuri, yaweze kumpendeza Mungu. Yani ni kama mtu labda ufungue perfume unatamani uendelee kuinusa. Mungu asikie zile sauti zetu zimpendeze, zimpe, zilete taswira ya mvuto wa harufu. Lakini leo maombi ya wanadamu mengi, ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo sehemu nyingi yanamchukiza Mungu. Mungu hapendezwi na maombi ya wanadamu, badala ya kuwa manukato yanakuwa machukizo. Kwa hiyo tutaona mbali na hilo la madhabahu ya aina ya pili, ukiacha ile ya kwanza ya kuteketeza wanyama na nini, hii ya pili itakuwa ni ya kuchomea ubani.
Au uvumba au manukato au manemane, vitu kama hivyo. Na tutaona pia kipengele kingine kinachohusu ukombozi wa nafsi zetu. Ukombozi wa nafsi wanadamu tunatenda dhambi, Mungu anatutaka, kuna utaratibu ameuweka wa kuhakikisha kwamba nafsi zetu zinalindwa kwa sababu hatumpendezi Mungu katika mambo mengi, au vile vile maisha yetu lazima ana kanuni ameziweka. Tutakiona kipengele kinachosema kipengele cha ukombozi wa nafsi zetu, namna ya kuhakikisha kwamba nafsi zetu zimekombolewa. Of course, mkombozi mkuu wa nafsi zetu ni Yesu Kristo. Lakini kuna vitu vingine vya kimwili ambavyo tutaviona humo leo. Lakini tutaona pia na maji ya utakaso, na mwisho kabisa tutaona Mungu akitaka upekee. Yaani Mungu hataki jina lake lichanganywe na majina ya mengine, kwa mfano majina au nyumba yake. Unakuta kuna kanisa wanafanya biashara, unashindwa kuona tofauti kati ya kanisa na soko. Wanafanya biashara, wanaweka fedha, wanapiga minada, wanafanya vitu kwa jina la dini, lakini kimsingi Mungu anasema hapana, hivyo vitu. Kwa hiyo tutaona Mungu akitaka kitu kinaitwa upekee. Mungu anataka kuwa peke yake, hataki kuchanganywa na wanadamu. Mfano mwingine ni ambao tutaona, lakini nitakuja kusema ni majina. Kwa mfano Mungu anaitwa Mungu Baba, jina jingine anaitwa Baba Mtakatifu. Lakini leo hii kuna wanadamu wamejipachika majina kama ya Mungu. Kwa hiyo kwenye mlango huu unakuta mtu anaitwa Baba Mtakatifu. Unashindwa kuelewa ni Mungu huyo. Mungu katika mlango huu na sehemu nyingi sana kabisa katika Biblia hataki vitu vyake vichanganywe changanywe na vya wanadamu. Majina yake yote tofauti, nyumba yake yote tofauti, kitabu chake kwa mfano Biblia iwe tofauti. Kuna watu wengine anasoma Biblia wakati wao wanaisoma sambamba sijui na Korani, sambamba na anaisoma sambamba na historia, anaisoma sambamba na sayansi. Unakuta mtu anajaribu kuieleza Biblia kwa kutumia scientific au njia za kisayansi. Hapana, Mungu anataka kitabu chake mambo yake yajitosheleze. Amina. Basi baada ya utangulizi huu tuende sasa katika vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza ambacho ndio kikubwa kabisa tunaona uvumba kama taswira ya maombi ya watakatifu. Tulishaona uvumba au jina jingine ni manukato, vitu vinavyonukia, au hata ubani, vitu vya kunukia vizuri. Japo kuna ubani nyingi zinanukia vibaya. Zile wanazotumia waganga waaguzi zinanuka, hazinuki, lakini uvumba wa Bwana ulikuwa unanukia. Ndio kawaida. Shetani akishaiga kitu cha Mungu, anakikosea vile vile, hakipati kilicho sawa sawa. Leo hii kuna Biblia za unasikia Biblia si ya Queen James, sijui Biblia vitu vya ajabu ajabu, unakuta sio Biblia kweli, lakini inaiga kuwa Biblia. Lakini uvumba wa Bwana ulikuwa una manukato mazuri. Kwa hiyo tunaanza na hoja kwanza inayosema uvumba kama taswira ya maombi ya watakatifu. Tuanze kusoma mlango ule wa 30 tena mstari wa kwanza anasema, nawe fanya madhabahu ya kufukizia uvumba. Kwa hiyo tunaona sehemu ya kufanyia uvumba, na hii ni eneo anaeleza mbele kidogo utakuwa katika ile hema ya kukutania. Tuseme ndio kanisani hapo. Utaifanyiza kwa mti wa mshita. Kwa hiyo anatoa maelezo mengi. Mungu anataka hiyo sehemu iwe itengenezwe kwa ajili ya kufukizia uvumba au kuchomea uvumba au manukato. Turuke mpaka mstari wa 6 mpaka wa 8. Anasema kuanzia mstari wa 6 anasema, nawe utatia mbele ya lile pazia lililo karibu, utaitia mbele ya lile pazia lililo karibu na sanduku na la ushuhuda, mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda. Hapo nitakapokutana nao. Mungu anataka kukutana na wanadamu. Ana mazingira kukutana na Mungu sehemu yote ile. Leo hii watu wanataka kukutana na Mungu katika kubweka bweka, katika vitu vya ajabu ajabu, lakini tunakutana na Mungu katika kumwabudu, katika kumuomba, katika kusoma neno lake, ndipo tunakutana na Mungu. Kwa Mungu anasema nataka kukutana na nini? Anaendelea mstari wa 7 anasema, na Haruni atafukiza uvumba wa manukato juu yake. Wewe unasikia uvumba ni manukato, ni vitu vya kunukia juu yake. Kila siku asubuhi atakapotengeneza zile taa, na tushaona maana ya taa, ataufukiza. Na harufu anasema na Haruni atakapoziwasha zile taa wakati wa jioni. Kwa hiyo tukumbuke tutakuja kuona hii mida ina maana mbili, asubuhi na jioni, na maana yake tutaiona. Anasema na Haruni atakapoziwasha zile taa wakati wa jioni Ataufukiza uwe uvumba wa daima mbele za Bwana katika vizazi vyenu vyote. Anasema okay. Kwa hiyo Mungu anataka kuhani. Kuhani leo ni nani? Tumeona ni Mkristo. Mtu yeyote aliyemwamini Yesu Kristo, hatuhitaji tena kuhani mwingine, tunamkaribia Yesu Kristo moja kwa moja kupitia ukombozi aliofanya Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anataka ubani, anataka uvumba, anataka manukato. Sasa hebu tuangalie, je, Mungu anautaka mpaka leo? Nini maana yake katika agano la Mkristo wa leo, agano jipya? Maana yake tuende katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 141, Zaburi ya 141 Biblia inasema 141 Zaburi inasema, some mstari ule wa pili. Biblia inasema hivi: nitafunua mbele zake malalamiko yangu. Hayo ni aina ya maombi. Wakati mwingine tunataka tuende kwa Mungu tukawa tunalalamika. Mtu anaweza kufanya kitu ambacho sio kizuri, kitu kibaya, na mara nyingi wanadamu wanafanya vitu vibaya, unahitaji kwenda kwa Mungu kumlalamikia. Lakini tuendelee mbele, anasema shida yangu nitaitangaza mbele zake. Huyo ni mtu anayemwambia Mungu ana shida zake. Ni ndio maombi hayo. Anaendelea anasema okay, tupande juu kidogo mstari wa pili. Anasema hivi, sala yangu ipate mbele zako. Anasema sala yangu ipae, Zaburi ya 141 mstari wa pili, sala yangu ipae mbele zako kama uvumba. Unaona kwamba tunaona uvumba alafu Biblia inaulinganisha na maombi au sala. Anasema kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Kwa unaona kwamba kuomba au kusali kunafananishwa na uvumba. Tumeona kwamba Mungu ana tabia ya kufundisha kwa kutumia mifano, kutumia taswira. Mfano anaposema mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu, hakuwa anamaanisha kwamba ni mbegu kwa maana ya mbegu zile zinazoliwa na wanadamu, hapana, alikuwa anaongelea binadamu na wokovu wao. Kwa hiyo tunaona kwamba huu uvumba anao usema katika mlango wa leo anaufafanua kwamba ni sala, ni mfano wa sala zinazopaa mbele za Mungu. Na huo ni mstari mmoja. Hem, twende pia katika kitabu cha twende katika kitabu cha Ufunuo. Twende katika kitabu cha Ufunuo mwisho kabisa mwa Biblia. Tusome mlango ule, Ufunuo mlango wa 5. Ufunuo 5 mstari ule, tuone uvumba ni nini. Na Mungu anatufundisha vile, sio kwamba kujua maana yake nini, namna ya kuyafanya hayo mambo. Mungu hataki tujue kwamba sala ziko hivi. Hapana, Mungu anataka tufanye sala, tufanye maombi. Na yale maombi sio tujue kwamba labda ni maombi ya mfano wa kitu fulani, hapana, tuyafanye kihalisia. Kwa hiyo Mungu anataka tutende, sio tujue tu na kuacha kutenda. Hapana. Na wanadamu wengi ndivyo walivyo. Anapenda ajue kweli. Wakati mwingine tunahubiri kama hivi na mtu anakuambia mtumishi nitumie lile somo unifafanulie. Yaani anataka tu ajue kweli alafu imetosha. Hiyo Mungu, Biblia inasema mtu atakayesikia maneno yangu na kuyatenda atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Na yeyote atakayeyasikia asiyatende. Watu wanapenda kusikia tu, hapana. Mungu anataka tusikie na kutenda. Tukisikia habari za maombi yanayolinganishwa na uvumba, yanayolinganishwa na manukato, uangalie, je, ninapomuomba Mungu, ninatoa harufu nzuri ya uvumba na manukato au ninamtolea harufu mbaya kama ya moshi? Na namfanya badala Kristo alilia. Mungu aliulilia mji wa Yerusalemu, Kristo alilia. Je, unatoa macho ya Mungu yanatoa machozi kwa jinsi ya kiroho? Msome katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 mstari ule wa 8 anasema hivi. Ufunuo 5 anasema hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato. Leo tuko tunaona Mungu anaongelea habari za uvumba na manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nani ananielewa? Mungu anaongelea habari za manukato na uvumba akiita ni maombi ya watakatifu. Ujumbe wake ni nini? Mungu anataka tumpe maombi yanayompendeza. Tumpe maombi yanayonukia vizuri. Leo hii mtu anatoka hapo unasikia anabweka, hana tofauti na nyani au mbwa ambaye ana kichaa. Au hayo maombi hawezi kumpendeza Mungu hata siku moja. Ndio sababu dunia inaendelea kuchafuka.
Ndio sababu Ukristo unaendelea kuchafuka kwa sababu hawaombi sawa sawa na uvumba na manukato mbele za Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba manukato jina jingine lake kwenye Agano Jipya ni maombi ya watakatifu. Hem, twende sehemu nyingine. Twende katika kitabu cha twende katika kitabu cha Ufunuo hii, tuko mlango wa 5, twende mlango wa 8. Twende mlango wa 8 kuanzia mstari wa 3. Biblia inasema hivi. Naomba huu mstari labda ndo mzito kuliko wote katika Biblia leo, siku ya leo, somo la leo. Mstari wa 3 anasema hivi. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu. Tulikuwa tunaona Mungu anasema tengeneza madhabahu kwa ajili ya kuchoma ubani, kuchoma uvumba, kutengeneza manukato mbele zangu. Tunaona neno madhabahu linaendelea vile vile. Anasema akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu. Chetezo ni sehemu ya kuchomea. Akapewa uvumba mwingi. Leo somo la leo linahusu uvumba. Ili autie pamoja na maombi ya watakatifu juu ya madhabahu ya dhahabu. Tulikuwa tunaona Mungu anasema nataka atengenezewe madhabahu ya dhahabu kwa ajili ya kuchoma uvumba. Na sasa hivi Biblia inasema kwenye Ufunuo ambao ni agano jipya, agano letu, agano la Kristo, agano la milele, hili jina jingine. Agano jipya linaitwa agano la milele. Anasema ili autie ule uvumba pamoja na maombi ya watakatifu. Hivi ni vitu ambavyo viko pamoja. Hii ni mara kama ya tatu tunaona Mungu akiongelea habari za uvumba na maombi. Na tabia yao ni moja, ni kunukia vizuri, ni kumpendeza Mungu. Kumpendeza Mungu. Anaendelea anasema mstari wa 4 anasema hivi, na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mikononi mwa malaika. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anapoongelea uvumba, anapoongelea manukato haya, hana maana hiyo kama maana hiyo, kumbe anaongelea zaidi habari za maombi na anatufundisha jinsi maombi yetu yanavyotakiwa kuwa, yaweze kuwa ya kunukia, ya kumpendeza Mungu. Tulishafundisha maana ya maombi yanayompendeza Mungu. Kitu cha kwanza anasema tukiomba sawasawa na mapenzi yake. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 5 anasema tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Leo hii mtu anaomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Kinyume kwa vipimo vyote. Kwa hiyo Mungu anatufundisha habari za maombi yanayompendeza. Twende sehemu nyingine tulinganishe. Kuna baadhi ya maombi, sio baadhi, yaliyo mengi hayampendezi Mungu. Twende katika kitabu cha tumeona kuna maombi yanayompendeza Mungu, maombi yenye manukato ambayo taswira yake ni uvumba, ni harufu nzuri. Tuangalie, twende katika kitabu cha Mithali sehemu mbili tofauti. Mithali mlango ule wa twende mlango, tuanzie na mlango wa 15. Mithali 15 Biblia inasema hivi. Mithali 15. Ukisikia kuna maombi yanayopendeza Mungu, ukisikia maombi yenye uvumba, yenye kunukia, yenye kumpendeza Mungu, ujue kuna kinyume chake vile vile. Na Biblia inaisema, sio kwamba tunaifikiria, hapana, imeandikwa. Tusome Mithali 15:8, Biblia inasema hivi. Mithali 15:8 anasema sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana. Na utaona kwamba hizi habari za uvumba zinaenda pia na sadaka, ni vitu vinaenda sambamba, ni vitu vinavyotuleta mbele za Mungu, aidha kwa kuomba ama kwa sadaka. Na Mungu alishasema kwamba sadaka yake kwenye Agano Jipya, sadaka kubwa kabisa, anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Mungu anataka miili yetu iliyotakata iende ikawe dhabihu, iende ikafanye utumishi, iende ikamwabudu Mungu akae mioyoni mwetu, ambayo ndio hekalo la Mungu. Anasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 15 mstari wa 8 anasema hivi: sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyoofu ni furaha yake. Kwa hiyo kuna maombi ya mtu anapokuwa mnyoofu, Mungu anataka tuwe wanyoofu. Leo hii watu wanataka wafundishwe maana ya kuomba, namna ya kuomba, hawataki kufundishwa unyoofu. Hawataki kufundishwa utakatifu. Sasa unajiuliza, huo unyoofu unao utafuta, huo utakatifu unao utafuta, hayo maombi unataka ufundishwe, unategemea yampendeze Mungu kwa namna gani? Kama hatutaki unyoofu. Hebu nisome ule mstari tena.
Anasema mstari wa 8, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyoofu ni furaha yake. Mtu anataka apate maombi yenye kumfurahisha Mungu, hataki kusikia habari za unyoofu. Inakuwa ni shida na anajitesa, anajidanganya mwenyewe. Hem, tuendelee katika kitabu cha Mithali mlango ule wa 20 na tulikuwa kwenye 15, twende sehemu nyingine, twende 28. Tusome mstari ule wa 9. 28:9 anasema hivi. Yeye aligeuzayo sikio lake asisikie sheria ya Bwana, hata sala yake ni chukizo. Unaona sala ya kwanza Mungu anaisema ni ya manukato yenye kumpendeza, ambayo ukipiga magoti au umelala kitandani au uko kanisani popote pale unamwomba Mungu, anasikia manukato, anasikia furaha. Lakini anasema kuna maombi mengine ambayo badala ya kuwa manukato yanakuwa machukizo. Mstari wa 8, Mithali 28 anasema hivi. Mithali 28 mstari wa 9 anasema hivi. Yeye aligeuzayo sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Kwa hiyo nyingine tukitaka maombi yetu au sala zetu zisiwe machukizo, tusigeuze sikio tukaikataa sheria ya Mungu. Leo hii watu hawataki kusikia Biblia. Nani anafikiri kwamba watu wanapenda kusikiliza Biblia? Watu wanapenda wasikilize siasa. Ukienda kuhubiri uongee mambo ya siasa. Ukienda kuhubiri ulete watu mbele, uwaambie jinsi ulivyofufua sijui vitu gani, vitu vyote vya uongo, lakini usiwafungulie Biblia. Sasa kila mtu ana roho yake. Kama watakuwa 10,000, 1,000,000 au ngapi wanataka kusikia mengine ambayo sio sheria ya Mungu, Mungu anasema wakiomba nitageuza, sitasikia maombi yao kwa sababu yatakuwa ni machukizo. Kwa hiyo jamani tunasikia kwamba furaha ya Mungu ni maombi ya watakatifu, ni ubani. Tuishi maisha ya kitakatifu. Amka asubuhi muombe Mungu, jioni muombe Mungu, sikiza neno la Mungu, fanya kazi ya Mungu, kusanyika kanisani, shindana na vishawishi. Dunia hii ina vishawishi vingi sana. Simu tu peke yake angalia ushawishi wako katika simu. Ni vitu vya kushindana navyo. Unaweza usivimalize vyote, lakini kila siku tunapopigana vita na nafsi zetu na ulimwengu huu unaotuzunguka, tunaendelea kumfurahisha Mungu na maombi yetu yanakuwa ni manukato badala ya kuwa machukizo. Nisome ule mstari tena. Mithali 28:9, yeye aligeuza sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni machukizo. Naweza nikasema kwa mstari huu sehemu kubwa ya Wakristo maombi yao ni machukizo. Kwa sababu hawataki kusikia sheria ya Mungu. Na huwezi kumlazimisha Mungu afanye unavyotaka. Ni vigumu. Huwezi kumwambia kwamba kwa sababu labda sitaki sheria ya Mungu, sitaki kusikia neno la Mungu, sitaki kusikia Biblia, sitaki kusikia Isaya, sitaki kusikia Yeremia, sitaki kusikia Ufunuo, sitaki kusikia Wakorinto si nini, basi Mungu atatenda sawa sawa anavyotaka. Pana. Mungu anasema mimi nimesha kanuni yangu, ukitaka maombi yako yanipendeze, sala yako inipendeze, isikie sheria ya Mungu. Hapa tunasikia sheria ya Mungu mara nyingi kweli kweli. Tumesoma vitabu vingi, tunaendelea kusoma vitabu vingi, tunaelewa sura nyingi. Tunamkosea Mungu vile vile, lakini tumo. Yesu alisema mimi sikuja kuwaita wenye wema bali wenye dhambi, ili kusudi wapate kutubu. Sasa huo mstari watu wanaupenda. Lakini hataki kusikia sheria ya Mungu. Hakuna mtu anaweza kupona bila kusikia neno la Mungu. Sasa mtu Bwana Mungu anasema hakuja kuwaita watakatifu, alikuja kuwatafuta wa dhambi. Sawa, na sisi tunakubaliana ndivyo tunaosema. Lakini usituambie sheria ya Mungu. Sasa huwezi kupona. Ni sana mtu anataka kwenda hospitali kutibiwa lakini hataki kunywa dawa. Yani ni kama dhambi ni ugonjwa. Na ugonjwa ukizidi unaua. Ugonjwa ukizidi si mtu anakufa. Vile vile dhambi ikizidi, anasema dhambi ikichukua mimba huzaa mauti. Sasa watu wanapenda wasikie faraja za Mungu. Sikuja kuwaita watakatifu, nimekuja kuwaita wadhambi kusudi kweli kabisa ndio maana ya Mungu. Lakini anasema ili wapate kutubu, watatubuje? Anasema wataaminije wasiposikia, watasikiaje wasipo hubiriwa, na watahubiriwaje wasipopelekwa? Lazima tuhubiriwe. Watu wanakataa maneno ya Mungu, wanakataa Biblia, wanatukana, wanachukia.
By the way, wako wanaopenda vile vile. Kuna watu wengi ambao kila siku nikiri ninapata jumbe nyingi sana, nyingi kabisa. Kila siku kwenye simu, kwenye mitandao, watu wakitaka naomba unifundishe hili somo, nifundishe, nitumie masomo yote na nini. Of course, roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Mtu anataka tu asikie ajue kidogo basi, lakini bado kweli ya Mungu itasimama pamoja na haya. Tunajifunza pia kitu kingine. Muda unaenda lakini tuseme kitu kingine. Ukisoma turudi pale kwenye Kutoka 30 mstari wa 7 anasema 7 na 8 nishausoma kwa hiyo nitaeleza. Anasema Haruni kuhani ambaye ni mimi na wewe, makuhani ni watu wote waliomkiri Yesu Kristo. Haijalishi kama ni wameishinda dhambi wanamlingana Mungu kila siku, lakini Biblia inasema huyo mtu anapata cheo cha ukuhani. Ukuhani ni mtu ambaye analeta upatanisho. Tuna jukumu la kuipatanisha dunia mimi na wewe katika udhaifu wako wewe ulioko hapo, unayeniangalia hapa na wewe unayetufuatilia kutokea mbali. Kama umemwamini Yesu Kristo, tuna jukumu la kuipatanisha dunia na Mungu wa mbinguni. Anasema nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Anasema nimekupa ufunguo utakachokifunga duniani na juu mbinguni kimefungwa. Mbingu hazifunguliwi na kitu kingine, inafunguliwa na funguo zetu ambazo tumepewa. Yesu Kristo anasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 16 na kitabu cha Mathayo mlango wa 18. Alafu utasikia eti aliyepewa ni papa. Anaenda anasichukua mwenyewe. Ni kujidanganya. Ni kujidanganya. Papa alikuwa wapi kwanza huyo papa alikuwa na nani? Cheo tu cha kupigiwa kura. Kwa hiyo ni vitu vya kujidanganya tu vya ajabu. Lakini mtu yote ambaye Yesu Kristo amepewa funguo. Kwa hiyo tunaona Haruni kama kuhani mpatanishi wa taifa la Israeli, wana wa Israeli na Mungu, anawaambia anasema asubuhi watakuwa wanawasha ule ubani, wakati wa kuwasha taa wanawasha na ubani na jioni. Taswira yake ni nini? Kwenye mstari wa 7 na 8. Taswira yake ni Mungu anatukumbusha ni mara ngapi angalau tuombe. Mimi naamini kulingana na mistari hii na sehemu nyingi nyingine, Mungu anataka angalau tuwe na maombi yasiyopungua mara mawili kwa siku. Kama anavyosema asubuhi na jioni. Uvumba uwekwe asubuhi, uwekwe jioni. Na tumeona uvumba bila tashwishi yoyote, bila mashaka kwamba ni maombi ya wacha Mungu. Kama wewe ni mcha Mungu, kama tufanye uvumba asubuhi na jioni, tufanye maombi asubuhi na jioni. Usianze siku yako bila kumwomba Mungu. Tena sio dakika moja umemaliza. Hapana. Piga magoti, mwambie Mungu. We, mwambie Mungu siku inaanza. Ukishaimaliza siku yako salama. Biblia inasema pia tushukuru na kuomba katika kila jambo. Yaani hata kama siku yako imeharibika kiasi gani, mshukuru Mungu, mwambie bado ninaweza nikaongea, bado niko hai. Nana naamini kwamba siku ikiharibika hakuna watu ambao wameharibika zaidi kuliko yeye. Wengine wanakuta siku hiyo mtu anaweza kaamkia kwenye harusi jiona kalala msibani. Ipo sio? Kwa hiyo siku ikiharibika vile vile akaenda vibaya, asubuhi na jioni ndo taswira yetu hiyo. Na kama wewe ni mtakatifu unaendelea kumlingana Kristo, unaendelea kukua. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi mlango wa 55 mstari wa 17, msome pale. Zaburi nitakusomea pale. Najua nyingine Biblia hatuiweki karibu sana. Zaburi ya 100, no, Zaburi ya 55. Anasema mstari ule wa 17. Kwa hiyo tunaona kwamba Mkristo, mtu kuhani tu Mkristo aliyeokolewa yote ile anatakiwa angalau na maombi ya asubuhi na jioni, uvumba asubuhi na jioni, lakini kitu kingine cha kufanya ukikua ukisonga mbele kidogo tuongeze. Biblia inasema mlango 55 mstari ule wa 17, Biblia inasema Zaburi 55:17 anasema jioni, asubuhi na adhuhuri. Adhuhuri ni mchana kwenye saa 8 saa 9. Hiyo ndo adhuhuri, hasa saa 9. Nitalalama na kuugua naye atasikia sauti yangu. Daudi alikuwa anaongelea kulalama ni kama kumlilia Mungu, kumlalamikia Mungu. Ni maombi yake. Anasema ana ile ya jioni ya wote, ana na ya asubuhi ya wote, lakini ana ya adhuhuri ya mchana. Unaona kwamba huyu sasa Daudi alikuwa hakuwa Mkristo wa kawaida. Alikuwa ni Mkristo aliyesogea, aliyekuwa, anayemlingana Mungu. Biblia inasema ni aliitwa rafiki ya Mungu. Kama unataka kuwa rafiki ya Mungu, fanya haya wengine wote asubuhi na jioni, lakini ongeza na ya mchana basi. Na mimi naamini kwa Mkristo kuna watu wanakuambia wana swala tano. Sasa kama mtu ana Mungu wake wanasaliana mara tano. Wewe Mkristo unaweza mara tatu itakuwa zimekuwa nyingi sana kwa siku. Amina. Twende katika hoja inayofuata. Twende katika kitabu cha Kutoka tena. Tuko kwenye mlango wa 30.
Twende kitu kingine, hoja ya pili inasema ni hoja fupi kidogo, nitaifanya fupi. Kikombozi cha roho au kikombozi cha nafsi. Kikombozi ni nini? Kikombozi ni kitu unacholipa ili kusudi uchukue kitu chako, unakomboa. Kitu kile kimeshikiliwa, kimechukuliwa, au kiko kwenye hatari ya kupotea, unalipa kitu fulani alafu unapokea au unapata kile kitu ulichokuwa unataka kukikomboa, kikombozi. Kwa tunaangalia roho zetu, nafsi zetu, na hakuwa anamaanisha roho moja kwa moja, anasema soul. Soul kwa lugha ya Kiingereza ni nafsi, ni mwili na ule uhai uliomo ndani ya mwili. Kwa mfano mtu akiwa amekufa, mwili kiwiliwili kipo lakini ule uhai unakuwa umeondoka. Kwa hiyo nafsi inakuwa haijatimia. Kwa hiyo Mungu anasema lazima nafsi zetu, miili yetu ikiwa hai, tukae tunaikomboa. Roho zetu aliyezikomboa ni Kristo kwa damu yake, na mtu anapokea ule ukombozi kwa urahisi kwa kulikiri jina la Yesu Kristo, tulishasema maana yake. Lakini tuna na miili yetu ambayo ndio sehemu ya nafsi. Tusome kuanzia mstari wa 11 mpaka 16 kutoka 31 30 11 anasema Bwana kanena na Musa akamwambia, utakapohesabu wana wa Israeli kama itakavyotokea hesabu yao, ndipo atakapompa Bwana kila mtu ukombozi kwa ajili ya roho yake. Hapa katumia neno roho, lakini kwenye King James katumia soul akimaanisha nafsi. Roho ni Kristo. Lakini haina maana, wakati mwingine roho inachukuliwa kama sehemu ya nafsi na nini na nini. Haina ubaya sana. Hapo Mungu anasema lazima utoe kitu cha kuikomboa nafsi. Maana yake ni nini? Anasema pale, tuendelee mbele, anasema ndipo atakapompa Bwana kila mtu ukombozi kwa ajili ya roho yake, hapo utakapowahesabu, ili kwamba yasiwe madhara kati yao hapo utakapohesabu. Anaendelea mpaka mwisho. Mungu anasema kuna kitu cha kulipa pale watu watakapohesabiwa. Kwa mfano mwaka huu, mwaka 2022 tutahesabiwa wa Tanzania. Si ndio? Mwaka 2012 tulikuwa na sensa ya miaka 10 iliyopita. Tulipoonekana nadhani ilikuwa milioni 55 si Saa hizi labda 60. Anasema Mungu ana tabia ya kuhesabu watu wake, kujua ni wangapi wako upande wake. Anasema kwa nini anamwambia Musa, anasema utakapowahesabu, maana kuna anategemea wahesabiwe. Kibiblia Mungu anapohesabu ina taswira, na taithibitisha kwa maandiko, tutaenda kwenye Mathayo, ina taswira ya Mungu anapokuwa anamkagua mtu kwamba ni nini umenifanyia. Anasema pale mtakapohesabu. Nani anadhani kwamba Mungu amekuumba ili kusudi usifanye chochote mbele yake? Usimfanyie chochote. Of course watu wanaamini kwamba tumeumbwa ili kusudi labda tule, tuvae, tufanye mambo yetu, tuendeshe, tununue shamba, mashamba, tujenge majengo, majumba na nini na vitu. Lakini hivyo vyote Mungu anasema vifanye sawa, lakini cha kwanza nataka unitumikie mimi. Unifanyie kitu chenye faida na kuomba na wewe. Na usije kusema huyu yule mhubiri anahubiri vitu vinachosha. Hapana, nitakuwa nimekudanganya nikwambia kwamba ufanye uishi bila kufanya Mungu kitu chochote. Kwa sababu atakuja kufanya hesabu. Hem, tuende katika kitabu cha Mathayo mlango wa 25 tuone hali ya kuhesabiana inakujaje. Mathayo 25 tusome mstari wa 19. Mathayo 25:19. Na nielewa ninavyoendelea. Nadhani siwezi nikahubiri vitu ambavyo havieleweki. Vinaeleweka, labda vishindwe tu kufanyika, lakini kueleweka vinatakiwa vieleweke na vinaeleweka. Mstari wa 19 anasema hivi: baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Mungu Yesu alikuwa ametoa kutoa mfano, alikuwa mfano tuseme alikuwa ametoa fumbo, fundisho la fumbo. Anasema mtu alikuwa na watumwa, watumishi. Sisi watumishi wa Mungu na watumwa wake. Muomba Mungu uitwe mtu, hata Petro na Yohana walikuwa wanaitwa mitume. Yesu anasema siwaiti tena watumwa bali ni rafiki zangu. Tunapomlingana Mungu, tunapomkaribia Mungu tunatoka kuitwa watumwa, tunaitwa watumishi au marafiki. Kwa hiyo kila mwanadamu kimsingi mtumwa ni mtumwa wa Mungu. Amemuumba kwa makusudi yake, amtume afanye kazi. Sasa hapa kuna ule mfano wa watu waliopewa talanta, mwingine akapewa talanta 5, mwingine akapewa talanta 2, mwingine akapewa talanta 1. Alafu Yule bwana wao akasafiri. Baada ya siku nyingi anakuja kuhesabu. Unaona kwamba ni somo la leo tunaona kwenye Kutoka 30 tunaona kuna kuhesabu. Taswira yake inayokuja pale ni nini? Ni kuulizwa ni nini umefanya. Una nini mkononi? Kwa sababu kama huku wanahesabiwa na kwenye Mathayo wanahesabiwa, mimi na wewe tunahesabiwa vile vile kwa vyote vile. Mungu anasema sasa mtakapokuwa mnahesabiwa kuna kitu mnatakiwa mlete. Mniletee. Tunaona anasema watoe shekeli, ni aina fulani, kiwango fulani cha fedha. Anasema asionekane mtu mbele yangu bure. Leo hii Mungu hahitaji fedha zetu sana. Akitaka fedha atazipata. Mungu anataka tumpe kile, kama amekupa talanta 5 mpe talanta 5. Kwa mfano kama kuna mtu ambaye Mungu amempa fedha, Mungu anataka na hizo fedha mpelekee. Anazitaka. Kama amekupa uhai, kila mtu amekupa uhai, anataka aone ule uhai wako na Ukristo wako umemfanyia nini. Kama amekupa magari, anataka aone yale magari yamefanyia kitu gani. Sio kwamba anamdai kila mtu chochote kile, hapana. Anakudai alichokupa. Nadhani kila Mkristo amepewa uhai, kila Mkristo amepewa wokovu, kila Mkristo amepewa Biblia, kila Mkristo amepewa neno la Mungu, kila Mkristo amepewa kazi ya kuhubiri Injili. Hivyo vitu ndivyo Mungu anavidai. Lakini kama juu yake amekupa na fedha, anakudai na fedha. Kwa hiyo tunaona ni wakati wa kuhesabia, ni wakati wa kudaiana ni nini tumeleta. Tunaona kwamba katika watumwa Bwana anaporudi anaanza kupiga mahesabu. Mmoja anamwambia Bwana, ulinipa talanta 5, nimezalisha nyingine 5, chukua talanta zako 10. Mungu anasema, yule bwana akasema vema mtumwa mwema. Akaja wa talanta 2 wakafanya mahesabu, nipe mahesabu yameendaje? Ulinipa 2 zimeletwa zimeongezeka nyingine 2, chukua 4 zako. Asema bora, safi. Akamsifu. Tunapomfanyia Mungu, tunapomuongezea talanta Mungu anafurahi. Akaja mwingine aliyepewa talanta moja ndogo ndogo tu. Anasema katika hicho kidogo nakutaka. Inawezekana sikukupa fedha, inawezekana sikukupa sauti ya kuimba, inawezekana sikukupa labda kuwa mwanaume mhubiri wa injili, lakini nilikupa kuwa mama wa kulea watoto. Una watoto wawili, watatu, watano. Ni yupi umempeleka kwa Yesu Kristo? Ni yupi umemfundisha Biblia? Kila mtu anaulizwa kile alichopewa. Kile alichopewa. Leo hii watu wamepewa miili yao mizuri wanaitumia kwa ajili ya umalaya. Na wengi ni Wakristo. Leo hii kinachoitwa uzuri kwa mabinti ni kama tiketi ya kwenda kufanya ukahaba. Nimetafsiri vibaya Biblia. Sijatafsiri vibaya kabisa. Lakini Mungu alitaka akikupa chochote ukitumie kwa ajili ya utukufu wake. Inawezekana ikawa ni vigumu kuyafanya ndio, lakini hakuna kilichomshinda Mungu. By the way, Mungu anajua kwamba wewe huwezi chochote na mimi anajua. Anasema bila mimi haiwezekani kufanya jambo lolote. Kwa hiyo tumkaribishe Mungu. Tumlete tumuache Mungu atende kazi. Biblia inasema sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo. Mruhusu Mungu atende kazi katika maisha yako na kwangu. Anaendelea katika mstari wa 30, Mathayo 25 mstari wa 30 anasema hivi: na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakako kuwepo kilio na kusaga meno. Hii inatupa taswira kwamba Mungu anapopiga mahesabu akikuta hakuna malipo uliyomletea, hakuna faida uliyomletea, anakutupa. Siongelea habari za wokovu hapa, naongelea habari za thawabu. Na wokovu unaweza kuingia, lakini kwa ufupi Mungu anataka kitu fulani. Kitoke kwetu. Ni nani anahisi kwamba Mungu hajali kwamba kuna kitu tunamfanyia, kuna kitu tunamzalishia? Anasema tawi lisilozaa linakatwa, linatupwa nje. Mathayo, Yohana 15. Anasema kama una mti alafu hivi unaweza ukawa na mgomba ukawa na majani ambayo haya yani yamekauka, jani kavu linaongezea mgomba kunawiri na kuzaa ndizi nzuri. Mungu anasema lile jani kavu unalikata. Ni kipindi cha kufanya mahesabu. Hii naomba unayenifuatilia kutoka mbali na ulioko hapa tumeshaelewana muda mrefu sasa. Sina maana kwamba Mungu yuko anatuhukumu, hapana. Ni Mungu anatukumbusha, anatuonya.
Hata kama kuna sehemu fulani tulikuwa tumejisahau, tumejikwa kumbe Mungu anamaanisha hii, Mungu anataka hiki. Lazima tujue sauti ya Mungu. Na dawa ya kwanza usiseme anakimbia anaenda kufanya, pana. Kichwa kwanza Mungu anataka tuyakubali yale anayonena. Mungu anataka kwanza tuyakubali, halafu kisha kubali atakutengenezea mazingira ya kuyatenda. Amina. Tusonge mbele. Kusoma kwenye Luka mlango ule wa 13. Ngoja twende pale, nitagusa kidogo afu nisonge mbele. Luka 13 sitafungua pale, nitaeleza. Luka 13 mstari wa 6 mpaka 9 ni mistari michache tu, mistari kama 4 6 7 8 9. Kristo alikuwa anafundisha kuhusu mfano wa mtu aliyekuwa na mti wa kama mwembe. Biblia inatumia mtini. Tini ni unazaa matunda yanaitwa tini. Sijui mimi, lakini naamini ni miti ya matunda ambayo inazaa tini. Biblia inatumia sana mtini, mtini, mtini sana. Anasema mkulima alikuwa na mtumishi ambaye alikuwa anamtunzia shamba lake la mitini. Akaenda mwaka wa kwanza akatafuta kwenye ule mtini asikute matunda. Akasema huu mtini labda bado unaendelea kukua, hakuna shida. Akauwekea mbolea, akaupogolea vizuri, akaja mwaka uliofuata. Alipokuja mwaka wa pili akakuta bado ule mtini haujaleta matunda. Akaendelea akautengeneza, akaunyunyizia maji na nadhani mbolea na nini. Akaja mwaka wa tatu akakuta tena mtini hauna chochote. Anaenda kumwambia yule mtumishi, anasema hebu ondoa. Huu mtini ni mbaya, hauzai chochote. Unakula ardhi, unakula vibaya. Unaharibu ardhi. Yule mtumishi akamwambia Bwana, huu mtini tumeweka gharama kubwa, tumetengeneza huu mwaka wa tatu. Tukiukata haraka haraka maana yake tutakuwa labda tumeuaisha. Hebu naomba unipe mwaka mmoja mimi niende nikaongezee mbolea nyingi, nikaupogolee na kupalilia na kumwagilia, alafu tuje tuangalie ndani ya mwaka wa 4. Kama ndani ya mwaka wa 4 utakuwa haujazaa, tutaungoa. Lakini unaona kwamba mtini unaendelea kupewa nafasi tu. Unapewa nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu na unapewa na nafasi ya mwisho. Leo dunia ya leo, naenda katika mataifa huko Ulaya, mataifa ya kishoga, watu wanauana kama wanapigana, nadhani kilichobaki ni manyuklia peke yake. Kwa sababu ni mitini sio zaa. Ulaya inazaa mashoga, haizai Biblia. Inazaa haki za mashoga. Inazaa haki za kila uchafu. Ni mitini ambayo imeshindwa kabisa kuzaa chochote. Mungu anasema ngoja nikalete mabomu yakawangoe. Unaweza kusema sio kwamba tunaombea lolote. Yesu anasema na ninyi msipotubu mtaangamia vile vile. Mungu anaweza kana anatoa mfano kule kusudi. Leo hii ushoga haujapewa nafasi sana kiasi hicho Tanzania, lakini upo. Tutakapokuwa tumekuwa kama, by the way, somo la ushoga nimefundisha ni sio mwaka wiki iliyopita. Ilikuwa wiki iliyopita. Hivyo vitu vyote sina maana kwamba ushoga ndio dhambi pekee, lakini ziko dhambi nyingi ambazo zinamuudhi Mungu kila kukicha zinaongezeka. Tutaishia hapa kwa hiyo hoja leo. Tuende katika hoja nyingine. Hoja ya tatu inasema kuoshwa katika Yesu Kristo. Twende katika Kutoka mlango wa 30 ambao ndo tuko leo. By the way bado milango 10 kumaliza kitabu cha Kutoka. Kwa hiyo mlango wa 30 ndo bado 10. Mstari wa 17 anasema tunaona kuoshwa. Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba na kitako chake cha shaba ili kunawia, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji. Pale chini anamaliza anasema mstari wa 21 anasema basi wataosha mikono yao na miguu yao ili kwamba wasife. Mungu, taswira tunayoona ni kwamba mtu anapokuwa mchafu anakufa. Ni taswira hii. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mwishoni. Mlango wa 11 mwishoni. Anasema tujichunguze mbele, hasa sisi tunapokuwa Kristo tujichunguze mbele za Mungu. Anasema hasa tunapomkaribia Mungu. Alikuwa anaongelea katika muktadha wa kupokea meza ya Bwana. Meza ya Bwana. Anasema tusiende tukiwa wachafu kuipokea meza ya Bwana. Anasema ndiyo sababu watu wengine wanaugua hawawezi. Anasema na baadhi yao wamelala, kimaanisha wamekufa. Kwamba mtu anapojifanya kumkaribia Mungu akiwa mchafu mchafu anaweza kaletewa ugonjwa.
Anaweza kaletewa kichochote. Kichochote. Inaweza kaletwa hata vita. Kwa hiyo unaweza sasa maana yake nini? Mungu anajua ni wachafu ndio, lakini ametuwekea maji ya kunawa. Na anasema wakati mnapokuja kwenye hema ya kukutania, wekeni sehemu ya kunawa. Na Mungu sio kwamba ana shida sana na mwili. Hapana, ana shida sana na roho zetu. Hii ni lugha ya taswira. Hii ni lugha ya taswira. Ni kama vile tunapokunywa divai na kula mikate isiyotiwa chachu. Haina maana ile inaingia mwilini na kupotea, lakini inatupa ujumbe wa kiroho. Anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho, kwa kunikumbuka mimi, anasema tunaadhimisha kifo chake na kufufuka kwake hata milele. Maana ni tukio la kiroho lakini inafanyika kimwili. Huku kunawa kuna maana ya kiroho. Tunanawa katika Kristo kwa wokovu. Tunanawa katika Kristo kwa neno lake la kusikia na kujitakasa kila tunaposikia neno la Mungu. Naweza nikaendelea na hiyo hoja sana lakini ngoja ni twende katika hoja ya mwisho. Hoja ya mwisho inapatikana kuanzia mstari wa 22 mpaka mwisho wa sura ya 30, mlango wa 30 wa kitabu cha Kutoka. Inasema upekee wa Mungu. Hii ingeweza kuwa somo la Jumapili kujitegemea. Leo hii mambo ya Mungu kwa mdomo watu wanataka Mungu kumfanya tofauti kweli. Kabisa kwa mdomo. Anasema watu hao wananiabudu bure kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali. Kwa mdomo ni watu wasema Mungu ni mtakatifu, usimseme Mungu nini na nini kwa mdomo. Lakini katika uhalisia binadamu Mungu hawampi upekee wake. Tusome kuanzia mstari ule wa Kutoka 30 tusome mstari wa 25, alafu tutoka pale tuende mstari wa na 25 na 26 tusome pale. Anasema hivi. Anasema nawe utayafanya mafuta ya kutiwa matakatifu, marhamu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi ya mtengenezaji manukato. Kuna maana nyingine ya hilo somo pia. Yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa. Mstari wa 26. Nawe utaipaka hema ya kukutania kwa mafuta hayo na hilo sanduku la ushuhuda. Unaona mafuta hayo. Alafu tusogee mbele. Tusome mstari ule wa 31 anasema hivi. Nawe utanena na wana wa Israeli au na kuwaambia, haya yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa kwa ajili yangu mimi. Mungu anasema ni yeye peke yake katika vizazi vyenu vyote. Mungu anajipendelea. Utakuja kuona maana ya Mungu kujipendelea. Hayatamiminwa katika kiwiliwili cha binadamu. Mungu hataki vitu vyake viende sasa kutumika kwa wanadamu. Wala msifanye mengine mfano wa haya. Mungu hataki kitu chake kifananishwe na cha mwanadamu. Vilivyoungwa kwa viungo vyake ni matakatifu. Unaposema matakatifu ni maana yake ni kwa ajili ya Bwana au ni kitu kilichotengwa maalum kwa ajili ya Bwana au kwa ajili ya usafi wa kiroho. Na kwenu ninyi yatakuwa matakatifu. Mstari wa 33. Mtu awaye yote atakayechanganya mafuta mfano wa haya. Yaani ukatokea ukafanya kitu cha Mungu ukafanya mfano wa hicho. Sikiliza, Mungu hajapendezwa. Anasema na mtu awaye yote atakayetia mafuta haya juu ya mgeni, mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake. Tunaona haya mafuta maalum ya manukato ni kwa ajili ya kazi ya utakatifu wa Mungu, hayatakiwi kutumika aidha kwa kujipaka mwenyewe au nakshi kusudi nukie. Anasema haya ni maalum kwa ajili yangu peke yangu. Anaendelea pia sehemu nyingine. Tusome mstari ule wa 31 mpaka twende 30 na sehemu nyingine. Tuanzie mstari ule wa 37 mwishoni kabisa. Anasema hivi: na uvumba utakaofanya hamtajifanyia uvumba wenye viungo sawasawa na uvumba huo. Mungu anasema mafuta haya yawe tofauti, ni kwa ajili yangu. Na mtasifanye mfano hayo na msiyatumia hata kama ni ya kwangu mkayatumia, hapana. Anasema na uvumba vile tushaanza kusoma habari za uvumba na tulianza nazo. Anasema na huo mchanganyo wa uvumba huo usitumike kwa wanadamu, utumike kwa ajili yangu mimi. Anasema hivi, uvumba utakaofanya hamtajifanyia uvumba wenye hamtajifanyia uvumba wenye viungo sawa sawa na uvumba huo, utakuwa kwenu mtakatifu kwa ajili ya Bwana. Anasema utengwe kwa ajili yangu mimi peke yenu yangu.
Mtu yeyote atakayefanya mfano wa huo ili kuunusa, na huyo atakatiliwa mbali na watu wake. Hii ni taswira ya upekee wa Mungu. Mungu asifananishwe na vitu vingine. Hebu tuende tukaangalie katika mifano. Leo hii kuna majina ya Mungu mwanadamu ameyachukua. Majina yapi? Mfano jina la Baba Mtakatifu. Hivi si kuna watu wana Mungu wana mkuu wa dini anaitwa Baba Mtakatifu. Wanamuita Baba Mtakatifu. Katika hali ya kawaida hilo jina linatakiwa liwe la nani? La Mungu. Baba Mtakatifu. Mtakatifu Baba. Sasa kama Mungu haitwi Baba Mtakatifu nataka aitwe nani? Utampa jina gani jingine? Juu bora kuliko hiyo. Lakini Mungu anaonya katika mlango wa leo, anasema vitu vyangu sitaki nichanganyiwe na watu wengine, na wanadamu. Usitumie kwa ajili ya wanadamu. Tunaona tuende katika kitabu cha Isaya sehemu kama kabla ya kwenda kwenye Isaya tumalize kutoka twende 14 anasema hivi. Isaya 3 Isaya twende Isaya 34:14. Kutoka ni kabla ya kwenda Isaya tumalize kutoka. Nikitoka huko mstari tena kwenye Kutoka. Sura toka tumemaliza somo la leo. Kutoka 34 tusome mstari ule wa 14 anasema hivi. Maana hamtamwabudu Mungu mwingine kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Mungu anasema sitaki kuwa na wivu. Ni nini? Kuwa na wivu ni kutaka kuwa peke yako, ndio sio? Ndio maana. Mungu anasema jina langu ni mwenye wivu. Hata kama mtanichukia, mtafanya nini, mimi sitaki kuchanganywa na binadamu. Kwa sababu hatuna tabia sawa. Hem tuende katika kitabu cha nana ananielewa. Basi nana anamuelewa Mungu. Iko wazi. Leo unaweza kusema sasa maana yake ni nini? Biblia inatufafanulia vitu vya kujiepusha kujichanganya na kumchanganya na Mungu. Mfano ninaotoa ni majina haya. Lakini kitu kingine kabla sijaenda hata kwenye Isaya, hem jiulize ni Mungu jina, yani neno Mungu linatajwa mara ngapi vinywani mwa wanadamu kwa siku? Mara nyingi. Maana ni nini? Maana yake nini? Mungu tukimtaja katika wema, katika sala na maombi, katika neno la Mungu kama hivi tunavyomtaja, Mungu anapendezwa. Anasema jina langu linatajwa dunia nzima, lakini hataki litajwe bure bure lichanga, yani linakuwa tu lina neno na kila mtu tu katika kila tukio, katika uchafu, katika vitu visivyo na maana. Unapoanza kusema kitu ni sawa na mtu wewe hapo ulipo, mtu kasikia anataja anakutaja taja jina tu anakutaja wewe fulani wewe fulani, utachoka. Unataka jina lake uheshimiwe, akuite pale kuna sababu. Jiulize mtu akuite alafu uje akwambia nilikuwa nasema tu. Utajisikiaje? Utajisikia vibaya. Mungu anatamkwa tu. Labda anaamka anageuka anasema nilikuwa nasema nimetamka. Mungu anasema jina na ni amri katika zile amri 10 za Mungu kutoka 20 Kumbukumbu la 5, Mungu anasema ni amri yake ya tatu. Kuna dini imefanya amri ya pili baada ya kuondoa ile amri ya masanamu. Usilitaje bure jina langu. Leo hii ikitokea watu labda wamefiwa sijui hata wale ambao hawajai hata kwenda kanisani au wanaenda kujiabudu wenyewe, unasikia Mungu ampokee. Mungu ameumaliza mwendo. Mungu ni kujidanganya. Mungu alishasema usilitaje taje jina langu bure. Kuna sehemu tatu za kulitaja jina la Mungu. Wakati wa kumwimbia wimbo wa kweli, wakati wa kumwabudu, wakati wa kuomba na wakati wa kuhubiri. Sehemu zaidi ya hapo, baada ya kusema sema tu, mwingine anakuambia Mungu ampokee. Je, umemwambia Mungu ampokee? Kama unamwambia Mungu naomba umpokee fulani, kitu ambacho mtu anapokea akiwa bado hai, angalau inaeleweka. Lakini mtu anamsema Mungu ampokee, hujamwambia Mungu, umetamka tu. Hilo ni kosa. Katika Isaya 48. Tutasoma sehemu chache tutakuwa tumemaliza. Isaya 48 Biblia inasema, twende kwenye Isaya 48. Biblia inasema mstari ule wa 8, sikiliza maneno ya Mungu ni ya msingi sana. 48:8 anasema hivi. Naam. Husikia naam husikia naam Anasema naamu hukusikia, naamu hukujua, naamu tokea zamani sikio lako halikuzibuka. Maana nalijua ya kuwa wewe watenda kwa hila nyingi, nawe umeitwa mkosaji tangu uzaliwa kwake. Mstari kwa ninautafuta tena mstari wa 11 anasema hivi, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu, anarudia mara mbili. Nitatenda haya, je, litiwe unajisi jina langu? Anaendelea anasema wala sitampa mwingine utukufu wangu. Biblia inasema, Mungu anasema hatampa mtu mwingine utukufu wake. Yaani hataki mtu aitwe baba mtakatifu na yeye aitwe baba mtakatifu. Atachukua hatua. Maana kama Mungu anaitwa baba mtakatifu, alafu na mwanadamu anaitwa baba mtakatifu, huo utukufu wa Mungu umechukuliwa na mwanadamu. Twende katika kitabu cha turudi kwenye Isaya, tukao kwenye Isaya. Turudi mlango wa 42 nyuma kidogo. 42 Biblia inasema mstari wa 8. Anasema mimi ni Bwana, ndilo jina langu. Na utukufu wangu sitampa mwingine wala sitawapa sanamu sifa zangu. Leo hii kuna sanamu zinaabudiwa. Zinabebwa. Watu wanafika mbele ya sanamu wanaliomba. Wanaliombea. Actually wanaliomba sio wanaliombea. Wanaomba mbele zake. Hiyo yote maanake Mungu sio hajapewa upekee wake. Mungu anatakiwa apewe upekee. Ahusishwe kwenye vitu vya kimungu. Jina lake liheshimiwe, lisitajwe ovyo ovyo, na ameifanya amri kubwa. Lakini leo hii ndio kuna baba watakatifu. Ukienda katika Mathayo, sitaenda kwa ajili ya muda. Mathayo Yesu anasema msiitwe rabi, kwa sababu rabi maana yake ni mwalimu, kwa sababu mwalimu wenu ni mmoja. Lakini leo ukienda Israeli huko unasikia jina la rabi ni jina kubwa kabisa. Rabi ni cheo, ni mwalimu wa dini. Lakini Yesu alisema mtu asiitwe nani? Asiitwe rabi. Twende pale, mtu ambaye hajawahi kusoma Biblia anaweza kafikiri labda ni vitu tumetunga tunga, lakini hapana, tusome pale. Mathayo 23 anasema mstari ule wa 8. Anasema bali ninyi msiitwe rabi. Leo hii kuna rabi kibao. Hivi Yesu akisema msiitwe rabi, alafu watu wakajiita rabi. Alafu anakuambia ni watumishi wa Mungu au anamtumikia Mungu yupi? Biblia imewazuia. Mungu anasema sitaki jina langu nilichanganye na mtu mwingine, mimi ndo mtakatifu, baba mtakatifu wa mbinguni. Baba mtakatifu ndo jina langu. Mwanadamu mwingine anaenda analibeba. Anasema bali ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi yote ni ndugu. Biblia inasema wala msimuite mtu baba duniani. Mungu ametoka kuita usimuite mtu baba duniani kiroho. Baba fulani baba. Ukimuita baba kwa maana labda ya mzazi au mtu aliyekuzidi umri, humuiti kwa sababu ni baba wa dini. Lakini leo hii kuna baba tena haishi kuitwa baba, anaitwa baba mtakatifu. Anaongezewa na cheo cha kikubwa zaidi hapa. Mungu anasema ametoka kusema msimuite mtu baba duniani kwa sababu baba yenu ni mmoja na yeye ni baba wa mbinguni. Anasema sehemu nyingine anasema wala msiitwe walimu. Wala mstari wa 10 anasema wala msiitwe walimu, Mathayo 23. Kwa hiyo tunaona huku kwenye Kutoka Mungu anatumia taswira ya manukato yale, uvumba ule, anasema utumike kwa ajili yangu. Anasema mimi na wivu, inatupa taswira ya upekee wa Mungu, utofauti wa Mungu. Na Mungu anasema mimi sitaki mambo yangu, sitaki utukufu wangu niwape watu wengine, niwaruhusu watu wengine, mimi nataka niwe peke yangu, ndipo nitakuwa Mungu wenu. Basi tutaishia hapa na tutakuwa tumemaliza. Mungu abariki sana. Baba mimi nakushukuru kwa ajili ya neno hili, asante kwa ajili ya mlango wa 30. Tuomba maneno haya Mungu yasidondoke katika mawe, bali yadondoke katika roho zinazosikia na Mungu ukayathibitishe. Baba, tunaomba ukaambatane na watu wako katika utumishi, katika uhai, katika uzima, bali sikiliza maombi yao Mungu wa mbinguni na kwa Baba unayetupa zaidi ya tunavyoomba. Tunakushukuru Mfalme wa Falme kutupa ibada siku ya leo na shule ya Biblia. Tunakushukuru Baba mbinguni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunapokea. Amen.